Wait a minute. Oh, what is this? Okay. I need this one. Come in. Come in. Karibu, karibu.
Ya, madam, habari yako?
Mhm. Salama sana, ukaje?
Uko salama?
Uko salama na busy busy tu.
Busy busy tu. Unafanyanga forest?
Hapana.
Forest hii ya wa vijana wale.
Hii si forest.
Oh, sio forest. Oh.
Yeah.
Mimi pia nimekutembelea hapa, sio mambo ya kikazi.
Oh, okay. By the
Nimekutembelea hapa leo. Na uko smart hata kwa nyumba jamii.
Ah, lazima nikae smart.
Nakuanga white collar job.
Uh-huh.
Madam, ni vile uwezo ndio hatuna. Mimi kama mimi ningesaa kuuliza mapenzi kitambo. Uwezo ndio sinanga.
Lakini si wewe ulioa. Last time si ulikuja hapo ukasema tunataka sijui nini upelekee bibi.
Bibi yangu tulioa tu for the sake.
Ulimbaia, si ndio?
Kama we stay. Sasa utafanya nini na mtu amesema?
Lakini si ulienda ukambaia.
Nilimbaia, sijambaia bado naweka weka pesa. Natumia hizo zake.
Ah. Hii ngoma ikai haibamba, acha tuweke ngoma ingine.
Oh, true story.
Mm. The story.
Madam, unakuanga true story.
Nakwanga true story.
Hey, Mungu alikubariki.
Yeah. Wewe unapendanga wimbo gani?
Weka tu hizo niko sawa, hata sitaki mambo na wimbo.
Ah, nikuletee ka juice.
Nimekuja hapa kwa juisi itasaidia kabisa.
Mm.
Juisi itasaidia.
Ah, kwanza niambie mambo yako. Niambie mambo yako.
Mi pia nimetembea hapa, kuna kitu
Mm. Unakusumbua?
kuna vile niko na madeni kadhaa pale kwa nyumba.
Mm.
Nyumba sijalipa na hiyo pesa nilikufanyia
Mm. Si nilikulipa.
vile nilipa ikaisha.
Shida ikakuwa aje tena?
So kuna kitu nimekuanga nayo. Kuna mdosi wangu fulani, mama mwingine nilikuwa namfanyia kare, alikuwa ameenda UK, United Kingdom.
Mm. Mhm.
Akaenda UK, sasa vitu zingine zilibaki hapo.
Mm.
Kuna kitu nilichukuanga hapo ni ndio nataka kukuuzia.
Mm.
Unajua we uko we ni msichana single.
Umeiba kitu ndio kuniuzia.
Asikuiba, nilibaki tu kwa hiyo nyumba, ni kama ilianguka kama
Yaani mimi nauziwa tu vitu zenye watu washavaa.
ni kitu mzuri. Nikaona tu nani naweza muuzia kwa kijiji, hata wajui hii kitu, nikajua wewe utaelewa.
Ni kitu gani?
Ni hii vitu tu ya mashine fulani hapo ya nini, sijui kama utaelewa ama sijui itakuwa.
Nieleze nisikie.
Unajua wewe uko single na unajua last time wanaume watakukula pesa ati wanajua walizo.
Eh.
Wewe ni binadamu, huwezi ishi peke yako. Mimi pia ni fundi wako na mimi nimeo, sasa siwezi kusaidia, na najua hata wewe ukinunua hii kitu itakusaidia for blood movement.
Mm. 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 Blood movement, what's that?
Hii mambo ya unaelewa ni mashini ya nini, ya mapenzi, mapenzi ya stima.
Hebu nionyeshe. Yeah.
Unajua mapenzi ya stima.
Hiyo umepata wapi? Umesema umepata wapi?
Niko na nini vibrator.
Ati vibrator.
Nitakuuzia kwa bei rahisi. Ni vibrator na tena bado ni brush, toothbrush. Najua huyo mdosi wangu alikuwa anatumianga vile walidivorce.
Ati vibrator. Hebu nione.
Vibrator ya kujisaidia. Ni mwanaume ya stima.
Unajisaidia eh.
Hii mwanaume ya stima. Sikia.
Utanionyesha maneno wewe.
Si nakuuzia wewe, unajua ni mwanaume ya stima, hata inafanya, unaona?
Eh?
Unaona vile inafanya. Hii inaweza kukusaidia.
Chineke wewe.
Unajua una brush na huku ni
Sasa hebu ondoa hizi vitu zangu.
unaona vile inafanya, ina vibrate. Hii itakusaidia badala ya vijana watakupigia pesa. Imekuwa niuzie tu kwa bei rahisi 4000. 4000 madam. Unaona vile ina vibrate. Sasa unaweza brush na huku na huku unaingiza kwa mapenzi ya organization. Sasa hii ndio nilikuwa nataka unikuuzie. Nimefikiria
Unajisikiza kweli?
na kujisikiza aje. Hii ni vibrator.
Unajua hii kitu ni kazi yake ni gani?
Hii ni vibrator. Hii huku ni brush, huku ni ina vibrate. Kuuzie madam. Najua unahitaji. Hii ati kwa nini?
Hii ni brush ya siku hizi, brush ya sasa.
Nilikupata huko.
Ha? Ukiweka hivi inasugua meno. Ha? Hii ni brush ya sasa.
Sio brush.
Ni brush, usikize.
Najua hii ni vibrator.
Eh? Ina nini?
Hii ni vibrator madam. Sasa unakataa kununua na niko na shida.
Vibrator hii inaweza vibe.
Na niko na shida.
Iko na shida ndio maana naiuza.
Shida gani? Sasa shida nimeleta uibe kitu ya mtu ati unasema ati nini? Kwanza umesema inajiita aje?
Madam, mimi ni vibrator, kama hutaki kununua leta tu nitafute huko kwa barabara.
Vibrator inafa
Ni mtu akikwambia ako na shida, ako na shida. Kuna vitu unaelewa.
kemeo.
Niliona tu juu wanaume wanakuhangaisha hapa, yule ulikuja hapa anaitwa Christopher. Anakula tu pesa yako bure. Badala ukuwe tu na mapenzi ya sitima.
Sasa ndio kwa maana ukaleta hii kitu, hiyo kijiti.
Si ni vibrator nauza, nilipata huko. Nitapata tu customer.
Umeiba vibrator, toothbrush kuja uniuzie.
Sijaiba vibrator maana kama hutaki kununua unasema. Si ati unaanza mambo na mimi nimekuja nikuuzie tu kama mfundi. Sasa unakataa last time uko tu na roho sijui nilikufanyia nini. Badala ununue ma vibrator ujisaidie. Mimi nakusaidia tu kama mtu anakuhurumia. Au
Unanihurumia nini juu ya brush? Brush unanihurumia nini?
hii sio brass huku
Kama ningetaka brush ningeenda kwa duka ninunue. Kama ningetaka vibrator, I know where to find it.
nilikuwa najaribu tu kama biashara itaingia.
Eh? 30,000 natapata vibrator vizuri. This is nonsense. This is stupidity.
Hakuna stupidity. Kama hutaki kununua unasema, si ati mambo na stupidity. Mimi nimekuambia tu kama mdosi wangu. Niliokota huko nikaona ah, wewe inaweza kukusaidia. Kama nimekukosea wacha. Last time nilikuona uomba panti ukasema vile mimi nimekudharau.
Toka kwangu. Toka kwangu.
Tunasaidia mtu hujui hata kama niko na emergency gani.
Toka kwangu bro, toka kwangu.
Niko na emergency, hii kitu nimeweka kwa nyumba for long.
Nakuheshimu lakini unajua rafiki yetu, naona rafiki yetu ikiisha.
Hata bibi yangu hajaiona.
Eh?
Sasa rafiki gani?
Si, we ni fundi lakini tunakupeleka kazi.
Mimi si ni fundi tu.
Naona ikiisha.
Msaidie wenzenu kama mko nayo.
Juu umeanza kukua sijui aje.
Wacha
Ungekuwa unataka pesa ungekuja tu kwangu. Nataka pesa. But kuto
ungenipatia kama sijapata kazi.
ukisema aje, disrespect.
Sio disrespect, nimeona tu.
Kuniletea kitu kama hii ati ninunue.
Madam uko single, nikaona nani naweza like ni seriously.
Eh? Whatever. Seriously. Brush. Niingize kwa nini? Eh, Chineke meo. Hizi ni za wapi?